Mungu ni mwema sana, uinuliwe. Ema safi ananipa time ya kumkaribisha hapa Pastor Sunbella. Karibu sana Pastor.
Asante sana Jimmy.
Lakini kabla ya kuanza, kabla ya kusalimia, kabla ya kusema chochote,
Mm. Mm. Mm.
kiukweli nitakuwa mnafiki Pastor. Kwa kweli imeniuma sana safari ya Mwanza ji kanitosa, yani kanitosa, kanimimina hivi hivi.
Mm. Mm.
Amenipa visababu, yani kwa kweli, yani basi imeniuma tu, nifanyaje?
Imekuuma.
Yani kanichinjia hivi vibaileni ji. Anyway, karibu Pastor.
Asante sana.
Inaniuma kwa sababu nimeliona tangazo.
Mm, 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 mm.
Umenielewa eh? Yani Mwanza hivi, Mwanza on fire.
Naona mambo yamekucha.
Mambo yameiva. Alafu yeye anaenda sasa, hebu ona, alafu anakula ndege. Yaani wewe unajua ji kuna vitu vingine wewe unaangaliaga. Anyway, utanitafuta siku.
Yeah.
Kuna kitu utanitafuta. Usimsingizie mote, hii sio mote hii.
Tunamshukuru Mungu kwamba tulikuwa tunasubiri, ilikuwa miezi, zimebaki siku chache kwa wakazi wa Mwanza, na tunaanza semina yetu siku ya Ijumaa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tutakuwa tuna Ijumaa, tuna Jumamosi na Jumapili. Kama unakumbuka last time tulikuwa tuna siku moja tu.
Nakumbuka ilikuwa moja tu.
Ilikuwa moja na watu wakaona vitu ambavyo Mungu alifanya.
Yaani moja ndio utafikia gold chance.
Alafu pia safari hii tutatamani kusikia testimony ya ile tu baada ya siku moja vitu Mungu alifanya. Lakini this time tuna siku tatu. Kwa tuna siku mbili za kujifunza na siku moja nzima kwa ajili ya maombezi. Kwa hiyo katika hizi siku mbili tutajifunza neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, na unaposikia neno la Mungu unajua chanzo kiko wapi, alafu mnapoingia kwenye maombi mnaweza kuondoa hicho chanzo.
Okay. Nimependa hii graphics aliyofanya.
Yeah.
Semina hii inaanza siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 3 hadi Jumapili ya tarehe 17 mwezi wa 3.
Mm. Mm. Na pale pale Belmont.
Katika ukumbi ni ule Belmota. Je, utanifikisha salamu zangu? Kuna mtu anataka kumfikisha salamu zangu kabisa, usifikishe.
Na ukiacha tu tuna somo zuri sana tutakalokuwa nalo Mwanza, inaitwa No More Resistance.
Okay. Kiswahili chake Wasukuma wanaweza kutaja kweli?
Hakuna vikwazo tena.
No more resistance. Hapana jamani, natania. Natania tu jamani.
No more resistance, hakuna vikwazo tena.
Tena.
Kwa hiyo tunadili sana na issue za uchumi hapo, sawa eh? Namna gani ambavyo watu wanaweza kuwa wanashindwa kufikia malengo yao na nyuma yake kukawa kuna nguvu za giza. Kwa hiyo tutapita sana kwenye hayo maeneo, tutajifunza neno la Mungu siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu itakuwa ni siku ya fainali. Itakuwa mshike mshike. Kwa hiyo mpenzi wa unayetazama, kama uko Mwanza, uko Bukoba, uko Shinyanga, maeneo yote ya karibu pale, karibu na hakuna kiingilio.
Najua. Nimelipenda neno. Hakuna vikwazo tena.
Hakuna vikwazo tena.
No more resistance. Wasukuma hapo sasa. Hii no more. Sitaki kuongea sana.
Na kitu kingine kizuri tutakachokifanya tukiwa ndani ya ile semina, kipindi kile ile ibada watu walikuwa wanataka sana kuniona. Baada ya ibada watu walikuwa wanataka sana kuniona one on one, lakini haikuwa rahisi kwa sababu tulikuwa tuna muda mchache.
Haikuwa rahisi ya.
Lakini sasa hivi tutakachokifanya kupitia kamati ya Mwanza, wale watakaokuwa wanataka kuniona one on one, kuna kamati tayari kule inafanya maandalizi na inaendelea vizuri kabisa.
Kuna kamati kule.
Kwa kupitia kamati ya Mwanza wataregister wale watu ambao wamekuwa registered. Yaani mtu aliyefika Alhamisi, Ijumaa, alifika Ijumaa, Jumamosi na Jumapili, sawa eh? Atakuwa kwa registered kule. Kwa yule ndo atapewa nafasi ya kuonana na mimi one on one kwa siku ya Jumatatu.
Kwa mtu akija Jumapili katokea zake huko Biharamulo
Yaani aongee vizuri tu na viongozi wa kamati ya Mwanza, sio tena ya huku Dar es Salaam.
wa kamati.
Mambo yote yako kamati ya Mwanza kule, tumewapa madaraka yote.
Kamati ya Mwanza msiwe na rushwa.
Wale watumishi.
Yaani msiwe na rushwa. Maana kuna mtu atakuja Jumapili saa 8 mchana au saa 9 hapo sasa mimi nilijiregister, mwache rushwa.
Kwa hiyo watu wataangalia wao watu ambao wana qualify tu. Jumatatu nitaanza kuwa attend. Nitaanza kuwa attend one on one. Kwa hiyo Na free of course.
Kwa Jumatatu siku nzima utakaa na watu.
Jumatatu siku nzima nitakaa na watu kuhakikisha tuna deal nao one on one, kama ni advice, ni maombi na kila kitu. Kwa mpenzi mtazamaji, sijui uombe nini sasa. Watu mnatoka, kuna watu wengi wanatoka Mwanza wanakuja Dar, na wengine wanakuwa disappointed kwa sababu wanashindwa kuniona.
Wengi. Sana. Sana, sana, sana.
Sasa tumesogea huku nyie Wasengerema sijui wa wapi. Sogea hapo kwenye ibada, tujifunze, tuombe, ni kushauri, afu tutaona kitu Mungu atafanya.
Sawa, mimi nadhani wamesikia na namba inaonekana hiyo hapo. Jose Mwanapa kafanya yake, unaweza kuwasiliana kupitia hii ni ya Dar ama ni ya Mwanza hii? Hapo G atanisaidia.
Yeah da, yeah da, yeah da.
Hii G atanisaidia hapa. Tubidi tuweke ya kamati hapa.
Aha.
Kwa sababu inawezekana kuna mtu mwingine angetamani kuwapigia na kamati kuweza kujua. Unajua ni sawa na Dar es Salaam useme ukumbi huko Mikocheni, alafu ukumbi unaitwa Mwakasafike Hall. Mimi Mwakasafike Hall siujui, lakini nikipigia kamati ni rahisi kunielekeza.
Yoyote atakayekuwa anataka kuonana na kamati au anataka kupata maelekezo ya kamati, ukipiga tu namba, huyo ambaye atapokea atakulinki moja kwa moja kule.
Okay. Sasa hapo sasa nimenirahisishia. Kumbe namba hii nikipiga moja kwa moja naelekezwa na kwa ile namba kule na maisha yanaendelea.
Yes. Yes, lakini pia kama unataka kusupport tuna gharama kubwa sana.
Ndio.
Pia unaweza ukawasiliana na hiyo hiyo namba kwa ajili ya kuweza kutusaidia kwenye eneo la gharama.
Sawa.
Tuna gharama kubwa sana, tunatoka na timu nzima kutoka unakumbuka kipindi kile kama ilivyokuwa, kutoka Mwanza kwenda Dar es, kutoka Dar kwenda Mwanza, tutakaa hotelini, tutakula, huduma ni bure lakini na gharama.
Sawa. Ndio, ndio. Kabisa, kabisa. Ina gharama kabisa.
Wale watu watakuja, wataingia bure, watashughulikiwa bure, wataondoka bure, lakini kuna hela nyingi ambazo zimekaa hapo. Kwa kama kuna mtu yote ambaye anafikiri yuko tayari pia kutusupport, utapiga hiyo simu, utaongea na atakayepokea, atakupa maelekezo namna gani ya kusupport kuhakikisha tunafanikisha Mwanza.
Safari hii Mote atasafiri na basi kweli?
Anakwenda na ndege.
Anaenda na ndege. Okay, sawa.
Na ndege.
Basi sawa, tuendelee pasa kwenye turudi na somo letu ambalo
Amina. Tunaendelea na somo letu la Jua Sababu ya Matatizo Yako, na leo tunaingia sehemu ya nne.
sababu. Ndio, sehemu ya 4.
Sehemu ya nne. Na leo tutaongelea zaidi kwenye eneo la uchumi.
Sawa.
Kwamba kwa nini watu wengi wana struggle sana kwenye eneo la uchumi bila kujua sababu ni nini. Na kuna wakati mwingine zinatengenezeka sababu ambazo hizo sababu ambazo zinatengenezeka ukiziangalia na ukiamua kufocus kwenye hizo sababu haujui ukweli uliopo. Unaweza ukawa unapitia changamoto ya kiuchumi, na katika kupitia changamoto yako ya kiuchumi ukagundua labda una duka na unashangaa hauuzi. Ulianza vizuri unauza, lakini ghafla unashangaa hauuzi. Ukakaa ukasema labda location, labda tatizo ni location. Ukahama, ukahamisha location nyingine, ukapata frame kabisa barabarani, na ukaanza kufanya biashara yako, ukaanza mwanzoni wakanunua, alafu baadaye wakadisappear.
Kwenda sehemu nyingine.
Ukafikiria kuhamisha tena. Ukiendelea kuhamisha hautafanikiwa siku zote, kwa sababu lazima ujue chanzo cha sababu ni nini.
Okay.
Na leo tutasoma kitu kizuri sana kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo 37 mstari wa 31 mpaka 36.
Sawa. Sawa, Mwanzo ngapi?
Lakini kabla hujaanza, hujasoma huo mstari, nielezee tu historia fupi, alafu ndo tutaingia kwenye huo mstari.
Sawa.
Hii ni habari ya Yusufu. Kama tunavyofahamu, Yusufu alikuwa na uwezo wa kuota ndoto, na alikuwa anaota ndoto ya vitu vikubwa ambavyo Mungu atamfanya awe, na ndugu zake wakajisikia wivu sana. Sasa siku moja ndugu zake walipoenda kuchunga, babake akamtuma Yusufu aende kwa kupelekea vitu kule walipokuwa machungani. Na walipomuona Yusufu wakasema, muota ndoto huyo amekuja.
Mota ndoto.
Muota ndoto huyo amekuja. Sasa ngoja tumuue afu tuone hizo ndoto zake zitakuwaje.
Zitakuwaje?
Kwa hiyo wakakubaliana wamuue. Lakini wakiwa kwenye mawazo ya kumuua, ndugu yake mmoja akajisikia vibaya. Akasema huyu ni sehemu ya ndugu zetu na ndugu zetu na sehemu ya damu yetu, tusimuue. Kwa hiyo kuambia tusimuue, akasema, akatumia trick, akasema tumweke ndani ya hili birika. Tumweke ndani ya hili birika alafu tumwache humo, lakini tusifanyaje? Tusimuue.
Tusimuue.
Wakakubaliana, wakamweka ndani ya birika. Walipomweka ndani ya birika, yule aliyetoa hilo wazo akaondoka, ili kwamba baadaye akija wao ndugu zake wengine wameshaondoka, amtoe ndani ya birika amrudishe nyumbani. Lakini alipokuwa kumbe ndani ya birika yule jamaa kaondoka, katikati yao likaja wazo jingine kwamba huyu tusimwache humu ndani ya birika, huyu ni bora tumuuze, Na huyu jamaa alikuwa anatoa wazo la kumuuza, alikuwa anaitwa Yuda.
Do, Yuda si mtu wa shekeli shekeli.
No? Umeona the same Yuda, the same Yuda kwa Yusufu, the same Yuda kwa Yesu kule.
Yuda bwana. Kwa Yesu kule.
Kwa unaweza kuona nguvu ya majina. Unaona nguvu ya majina. Huyu Yuda alikuwa huku kafanya hayo hayo, akasema sikilizeni, mimi nashukuru hata tumtoe kwenye birika tumuuze.
Kafanya huyu.
Wakawa wanakuja watu wakamchukua Yusufu wakamuuza. Umeona eh? Walipomuuza watafanyaje fanyaje kumwambia babao? Maana babao wamemuuza.
Kwamba wamemuuza.
Babao alikuwa anampenda sana Yusufu kuliko watoto wake wote. Kwa nini alikuwa anampenda Yusufu? Yusufu alikuwa anamueleza habari za wenzake wale. Kwa wakifanya kosa kwa baba, anapeleka.
Yusuf kwa baba anapeleka.
Kwa baba akampenda sana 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 sana. Na alipokuja kuota tena na hizo ndoto,
Aje ndo kamuongezea package mzee kwa mzee.
kwa mzee. Sasa kwa upendo wa baba alionao na alimtuma huku, tufanyaje fanyaje ili baba aridhike? Ndo soma sasa huo mstari.
Asante. Naomba nisome Mwanzo 37 mstari wa 31 mpaka wa 36, si ndio eh? Wakaitwa kanzu ya Yusufu, wakaitoa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwana mbuzi na kuichovya kanzu katika damu. Mstari wa 32, wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama siyo. Mstari wa 33, akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruriwa. Mstari wa 34, Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanawe siku nyingi. Mstari wa 35, wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Naomba nirudie mstari tena wa 35. Wanawe wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa akatulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Mstari wa mwisho 36, nao Wamidiani
Ukamuuza.
wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari.
Sasa ukisoma, angalia nisome tena taratibu, nataka ikuingie vizuri.
Biblia bwana, taratibu iingie vizuri.
Yaani maana hii ndo ukielewa hii utaelewa sana ninachotaka kufundisha. Biblia inasema wakaitwaa kanzu ya Yusufu.
Sawa sawa.
Baada ya Yusufu kumuuza, lakini kwa hiyo walimuuza wakatoa kanzu yake.
Wakatoa kanzu yake.
Biblia inasema wakaitwaa kanzu ya Yusufu, wakachinja mwanambuzi na kuichovya kanzu yake katika damu. Wakaenda nayo ile kanzu ndefu, wakamletea baba yao, wakasema, tumeiona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao ama sio.
Du.
Akaitambua akasema, ndiyo kanzu ya mwanangu, mnyama mkali amemla, bila shaka Yusufu ameraruliwa.
Amemla.
Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi. Wanaye wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa. Akasema, la, nitamshukia mwanangu, nitasikitika hata kuzimu. Baba yake akamlilia. Nao Wamidiani wakamuuza huko Misri kwa Potifa, akida wa Farao, mkuu wa askari. Kuna kitu ambacho nataka tukiangalie leo, na hichi ambacho nataka kukufundisha mpenzi mtazamaji ni namna ambavyo unaweza ukafikiria sababu ya unachokipitia ndio sababu halisi, na yet hiyo sababu ikawa sio sababu halisi, hiyo sababu ikawa sio ukweli wa tatizo ambalo unalipitia.
Ndio.
Kumbuka toka unaanza kwenye hili kipindi nilisema siku zote kama chanzo ni shetani au chanzo ni nguvu za giza, kitu cha kwanza ambacho nguvu za giza huwa kinafanya ni kuhakikisha inapoteza wewe kujua kwamba zenyewe ndio sababu, kwa sababu siku ukijua chanzo umetibu tatizo.
Umetibu tatizo.
Kwa kitu anachokifanya ni kuhakikisha haujui chanzo. Sasa ukiangalia hii story, Baba yake na Yusufu akiwa nyumbani, hawa ndugu zake na Yusufu wakachukua ile kanzu ambao ni kanzu ya Yusufu. Nataka uone hichi, hawakuchukua kanzu nyingine, walichukua kanzu ya Yusufu.
Sawa.
Sasa unajiuliza walipomuuza walimuuza na nini? Maana ile kanzu ndio alikuwa ameivaa, wakaichukua Ehe, kwa hiyo sasa manake Yusufu wakati anaondoka pale aliondoka bila nguo, kwa sababu kanzu yake walichukua, na walichukua purposely kwa sababu walijua kuna kitu wanatakiwa kufanya ili kuweza kumdanganya baba.
Wakaichukua tena wakaenda kuichovya.
Kwa hiyo wakachukua kanzu ya Yusufu na wangeweza kutumia kanzu nyingine, ila waliamua kutumia kanzu ya Yusufu kwa sababu moja, baba alikuwa anaijua kanzu ya Yusufu.
Okay. Yusufu.
Kwa hiyo angeitambua kanzu ya Yusufu.
Kwa vyovyote vile.
Kwa hiyo wakachukua kanzu ya Yusufu. Walipochukua kanzu ya Yusufu wakachinja kondoo. Walipochinja kondoo wakachukua ile kanzu wakailoweka na damu.
Damu.
Walivyoiloweka na damu wakasema sasa twende kwa mzee.
Kwa mzee.
Na walipofika kwa mzee kuna kitu cha ajabu sana walichokifanya. Ona Biblia inavyosema. Wanasema wakamletea baba yao wakasema, tumeona hii, basi utambue kama kanzu hii ni ya mwanao. Ona, hawajasema kwamba hii kanzu ni ya mwanao. Wamechukua kanzu wakijua kama babao anaijua ile kanzu. Kwa wakachukua kanzu wakapresent, wakaileta mbele ya mzee. Wakamwambia mzee, tumeiona hii mahali nyikani huko, na tulivyoiona sisi tumehisi tu, lakini hatuna uhakika, lakini tumekuletea wewe hii kanzu, utambue kanzu hii ni ya mwanao.
Utambue kama kanzu hii ni ya mwanao.
Mzee akachukua ile kanzu. Alipochukua ile kanzu akaanza kuiangalia, kweli ni kanzu ya mtoto wake, kwa sababu anaijua vizuri.
Ni ya mtoto wake.
Na alipokuwa anaiangalia akaikuta imejaa damu. Hawa ukisoma hawakumwambia kwamba Yusufu ameraruriwa na mnyama. Ni mzee mwenyewe akaconclude.
Akankulu.
Baada ya kuona kanzu ina damu, akajua kwa sababu nilimtuma kule nyikani kuwafuata ndugu zake, basi kuna mnyama ambaye amemrarua.
Damu. Bas. Amen.
Sasa kuna kitu ambacho kinatokea baada ya hapo. Biblia inasema Yakobo akararua mavazi yake, akajivika gunia viunoni na kumlilia mwanaye siku nyingi.
Gunia viunoni.
Wanaye wote na binti zake wote wakaondoka wamtulize, lakini akakataa kutulizwa, akasema, la, nitamshukia mwanangu nikisikitika hata kuzimu. Jambo ambalo lilikuwa linanishangaza sana. Yakobo ameingia kwenye depression. Yakobo ameingia kwenye manunguniko, maumivu na uchungu na maombolezo. Usipokuwa na mtoto wewe unaelewa ikitokea kwa Janelo.
Akili haikai sawa.
Umeona?
Yaani inaama.
Ile tu mtoto akiumwa unaelewa namna inavyokuwa. Sasa pata picha, hichi huu ni msiba wa ghafla.
Pap.
Dogo kaondoka, lakini anarudi kanzu na damu. Sasa kuangalia yeye ile akaconclude mtoto amefariki. Lakini kitu kibaya sana, kulikuwa kuna evidence.
Sawa.
Kulikuwa kuna evidence kabisa ya kwamba mtoto amekufa.
Ndio.
Kwa hiyo kulikuwa kuna ushahidi ambao umekuwa presented, ushahidi ambao umeletwa na umewekwa mikononi mwa baba yake na Yusufu.
Sawa.
Umewekwa mikononi na baba yake na Yusufu.
Na Yusufu.
Kwa hiyo baba yake na Yusufu ana kila sababu ya kuamini, kwa sababu kanzu anaijua.
Ya mwanae.
Kanzu anaijua kwamba hii ni ya mwanao.
Na aliitambua.
Lakini sasa kuna kitu kimoja ambacho hakukifanyia kazi. Kanzu kweli ilikuwa ya mwanawe, lakini damu kwenye kanzu ilikuwa ya kondoo.
Okay.
Umeelewa?
Nimeelewa sasa.
Kanzu ni kweli ilikuwa ya mwanawe, ni kweli ule ushahidi ni kanzu ya mtoto wake.
Sawa. Ya, mtoto wake.
Kwa hakutakiwa kuishia kwenye kuamini kwenye kanzu, alitakiwa aende achunguze na damu.
Aende damu.
Je, hii damu ninayoiona ni kweli damu ya mtu au damu ya kondoo?
Yaani ya mtu.
Na ndio kitu ambacho nataka nizungumze na mpenzi mtazamaji anayenisikiliza. Inawezekana unaumwa, sawa, Na kuumwa madokta wanakupa vipimo, lakini wanakupa majibu ya unachokiumwa. Na mara zote umetumia kila dawa, lakini ugonjwa upone.
Uko pale pale.
Uko pale pale. Sasa wanakuambia unaumwa hicho kitu, hiyo ni kanzu.
Oho.
Umeona? Hiyo ni kanzu. Yaani ule ushahidi wa kwanza usikufanye ukaconclude kwamba mimi ndo ninaumwa hichi.
Ndio naumwa hichi.
Sawa? Hebu nenda zaidi. Babake na Yusufu angeweza kwenda zaidi ya kanzu. Angeweza kwenda zaidi ya kanzu.
Extra.
Extra mile. Akasema sawa, hii ni kanzu. Lakini mbona hii damu ninavyoiona napata wasiwasi kwamba hii damu sio damu ya mtu, hii sio damu ya mwanangu, hii ni damu ya mnyama.
Napata wasiwasi.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa huyu mwanangu hajafa, lakini kwa sababu hakwenda extra mile aliishia kuamini evidence. Na nisikilize mpenzi mtazamaji, shetani kupresent evidence wala sio jambo la ajabu. Na ukiangalia ndugu zake Yusufu waliwasilisha tangible evidence, yani waliwasilisha ushahidi unaoonekanika.
Kitu cha uhalisia.
Sio aliambiwa, walikuja na ushahidi unaoonekanika. Na siku zote vitu ambavyo shetani anafanya kwenye maisha yako, vitu ambavyo vinatokea na chanzo chake ni nguvu za giza, ukireason kikawaida vina ushahidi unaoonekanika.
Unaonekana hivi.
Yaani unaweza ukaona haupati promotion kazini na ukaconclude kwa sababu bosi hanipendi.
Oho.
Na ukimwangalia bosi wako unaona kuna attitude. Ana attitude, ana tabia ambazo zinakuonyesha kabisa kwamba hakupendi. Kwa hiyo unaweza ukaconclude sababu yangu ya kutokupata promotion ni huyu boss.
Hakupendi. Huyu boss.
Yaani kunakuwa kuna sababu inaonekanika, lakini kumbe hiyo sababu ni kanzu. Pamoja na kwamba inaonekanika haileti ukweli. Unajua Jimmy, maisha ya babake Yusufu yalibadilika kabisa. Biblia inasema alilia sana.
Oh my God.
Watoto wake wote wakaja. Manake watoto pia waliofanya lile tukio, ilifika sehemu wakasikia uchungu babao wanavyoumwa, wakaja wakambembeleza, lakini haikuwezekanika.
Jinsi baba alivyokuwa analia.
Na Biblia inasema akalia kwa siku nyingi. Kwa watoto wakaacha shughuli zao walizokuwa wanazifanya, ikawalazimu kuja kumtunza na kumhangaikia baba kwa sababu ya hali alionayo.
Baba.
And yet hiyo hali haipo. Yusufu yuko zake kwa Potifa.
Uko zako kwa Potifa kule.
Kwa huku wanaomboleza, lakini mtu huyu mzima.
Huko mtu mzima.
Umeona?
Aya.
Yaani huku wanaomboleza, wanapata changamoto, wanalia, na kama manake babake Yusufu alikuwa hawezi kufanya kitu chochote cha kuzalisha tena kwa sababu ya hali alionayo. Kwa hiyo manake kama ni swala la uchumi, uchumi unashuka.
Uchumi unashuka.
Maana kama mwezi kuzalisha, kama inabidi watoto waje wakae na mzee, manake hakuna shughuli za maendeleo.
Hakuna anayefanyika.
Lakini sababu ambayo imepelekea yote hayo, kulikuwa kuna ushahidi unaoonekanika. Mpenzi mtazamaji, nataka unisikilize kwa makini sana. Inawezekana shida unayoipitia ni sababu ambayo ukiangalia unasema hapana, Sunbella, wewe Sunbella unaongea mambo ya kiroho, lakini tatizo langu mimi sio la kiroho. Lakini ninachotaka kuambia, hata kufikiria kwamba tatizo lako sio la kiroho, kuna sababu unazo.
Oho.
Na hizo sababu unazo ni kwa sababu zinaonekanika. Lakini pamoja na kwamba ni sababu ambazo zinaonekanika na una hizo evidence, hizo evidence zinaweza zisiwe za kweli. Ndio maana nimekupa mfano mzuri sana wa babake na Yusufu. Alikuwa na sababu,
Kwa sababu ameletewa ushahidi.
ameletea ushahidi. Unaweza ukawa ukashangaa. Nilikuwa nazungumza na mama mmoja anajenga Boko. Huwezi amini. Anajenga, anajenga, nyumba inanyanyuka. Ikishanyanyuka, kabla hajapiga bati, kitatokea kitu. Itakuja mvua, itakuja upepo kali, itaanguka.
Ah, be acha hivyo.
Sikiliza nikwambie, kabadilisha mafundi hao mara tatu.
Serious. Mara tatu.
Weka fundi wa kwanza, nyumba imepanda, imepanda, imepanda. Imebaki wiki moja, anasubiria mbao zije, aweke yale makenchi, apige bati, nyumba ikaanguka. Akaleta fundi wa pili, akafanya nyumba, akaleta fundi wa tatu, nyumba ikaanguka. Akajiongeza, akaona sawa, pamoja na kwamba kuna mvua, kuna hizo upepo,
Huyo hata huyo mama amejitahidi sana.
umeona
Wengine mita 500 unamkuta yuko.
Umeona
Kianja kinaota kichuguu.
Akaangalia ile issue akaona, mbona nimebadilisha fundi? Sawa, lakini pia mbona wenzangu wengine wanajenga?
Why mimi tu hapa yani?
Mbona wengine wanajenga lakini nyumba haianguki? Tatizo ni nini? Hebu ngoja ni nenda kwa nguvu za giza. Kumbe kwao yeye, nilikuwa naongea naye, yeye ana miaka 55. Kwao huyo mama, kwao hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kujenga.
Kudadeki.
Kwa hiyo yeye na kwao wako karibu 8.
Hatari sana hiyo. Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Umesikia hiyo? Yaani kwa kina Mote hakuna mtu aliyejenga. Hatari wewe.
Kwao wako karibu 8. Umeona eh? Sasa yeye anataka kujenga. Na nilivyokuwa namwombea, spirit zikapanda. Zikasema haiwezekani. Sisi hatufanyi hivi.
Oho.
Kabla ya kujenga, unatakiwa ukajenge nyumbani. Uwezi ukaanza kujenga mjini kabla hujajenga nyumbani.
Nyumbani spirit zina
Kwa hiyo kila akianza kujenga, sisi tunakuja kubomoa. Lakini kinachoonyesha kubomoa ni upepo, ni mvua, umeona eh? Lakini kumbe nyuma ya upepo, nyuma ya mvua kuna spirit.
kuna spirit pale.
Ule upepo na mvua ni vazi, ni kanzu. Umeona? Haimaanishi ndo ukweli huo. Kuna ukweli ambao umejificha na uko nyuma. Tukamwombea yule mama akafunguliwa. Umeelewa? Sasa kuna vitu vingi ambavyo mpenzi mtazamaji unaweza ukawa unavipitia na vikakupa ushahidi kwamba hivi vitu sio vya kiroho.
Na mimi umenifundisha hapa, yaani vitu vingi unaweza kuwa unapitia kumbe ni kanzu.
Ni kanzu. Yani vitu vinakupa ushahidi wa kwamba hili sio tatizo.
Kabisa wa macho hii sio tatizo.
Hili sio tatizo. Unajua mimi sijaolewa muda mrefu ni kwa sababu sikutani na watu. Niko sana nyumbani, kutoka kazini narudi nyumbani na unaona miaka inazidi kwenda. Umeelewa? Hiyo sababu ambayo uliona kwamba sikutani na watu kwa sababu unatoka tu kazini unarudi nyumbani. Huko kazini pia kuna wanaume, sawa? Hata nyumbani kuna shughuli zinatokea, misiba, harusi, wangekuona. Kwa nini umestaki hapo kwa muda mrefu? Kusema huonani na watu isiwe kanzu. Nenda zaidi. Anza kuinvestigate ile blood. Anza kuchunguza na ile damu. Kwamba je, kanzu ni sawa? Sawa, ni ya Yusufu, lakini damu sio ya Yusufu. Hii damu ni ya kondoo. Mwanangu hajafa. Mimi sihangaike, kwa sababu nikiangalia hii damu na hii sio, hata kama kanzu ni ya Yusufu, kwamba nikiangalia hii situation, pamoja na kwamba mazingira yanasema hivi kwamba chanzo cha mimi kutokufanikiwa kiuchumi sababu yake ni hii, lakini hapana, hii kanzu haitoshi, ngoja niangalie pia kwenye issue ya kiroho, tatizo liko wapi?
Wala cha nini, wala sihangaiki. Hiyo sio. Ni hii. Liko wapi?
Na ukidetect na ukigundua tatizo lilopo, basi umeweza kuchomoka hapo ulipo.
Yaani unajua matatizo ya kiroho yangekuwa anaweza kupimwa kwa GPS. GPS ingekuwa ikifa
Unajua ila kiroho.
imenasa.
Na Jimmy nikwambie, naweza kusema karibu 80% ya changamoto nyingi sana ambazo zinatokea nyuma yake huwaga ni mambo ya kiroho. Yaani matatizo mengi sana ya watu, changamoto nyingi sana za watu, kukwama kwingi kwa watu, nguvu za giza huwaga zimekaa nyuma. Na ndio maana kuna watu wanasemaga, mimi namleta huyu mtumishi, nimekuletea huyu mwanangu anafeli sana shule.
Zimejificha tu huko.
Yaani mimi nimekuja tu muombee huyu, mimi sina shida. Lakini ukimwombea mtoto unashangaa mama ndo anaanguka.
Vina jibu kwa mama.
Vinalipuka kwa mama. Umeona? Kwa nini? Kuna changamoto anazipitia yeye alikuwa hazioni kama chanzo chake ni hizo spirit.
Aoni.
Kwa mpenzi mtazamaji, nataka ujiongeze, utoke kwenye vazi, anza kuchunguza damu. Anza kuchunguza damu kwamba sawa, vazi ni la Yusufu, lakini hii damu ni ya kondoo.
Meseji hii iwaendee watu wote wa Mwanza. Hii wote wa Mwanza. Najua hapa Mwanza mmewasha TV mnatazama. Sasa jichunguze, ni kanzu ama ni damu? Yaani chunguza we, yani jizoom, ukijizoom taratibu utasikia ka GPS kanaka kwamba ti, ti, utajua hii kanzu ama hii damu. Wewe jichunguze.
Na sio siri Jimmy tu, nilivyoenda Mwanza tulipenda sana, watu wanajua tulitaka tuende Mbeya, lakini tumerudi tena Mwanza. Watu wa Mwanza wanampenda Mungu sana. Simaanishi wa Mbeya wampende, tutaenda Mbeya. Lakini watu wa Mwanza wanampenda Mungu sana.
Yaani waambia wangekukalia kwani kwa sababu Mbeya ndo makanisa yalikoanza.
Umeona eh?
We, wamishonari walianzia huko, unawaambiaje?
Na tuliona namna ambavyo walirespond kwenye ile semina ya kwanza ya siku moja tu ambayo tulifanya, walikuja kwa wingi sana. Kwa hiyo kitu ambacho nataka kukutaarifu wewe mtu wa Mwanza, tumejiandaa vizuri sana spiritually na physically, kiroho na kimwili, na ninaamini kuna vitu vikubwa sana Mungu anaenda kufanya Mwanza. Watu wote ambao mmestaki kwenye eneo lolote, hakikisha unakuja, hautajutia.
Mimi ninamwomba tu Mote anikodie kamera ya 5D pamoja na flash, speed flash, sio flash, speed flash. Bella hana mpiga picha. Kiukweli, yani anatembea naye hana. Unajua kuna vitu vingine jiongeze. Yaani mimi nimeamua kujiongeza hapa. Unajua mambo mengine mpaka sio mpaka upigiwe debe. Mimi nimeamua kujiongeza hapa. Mote unanisikia popote ulipo. Nikodi yetu 5D, niwekee na flash juu basi. Bella hana mtu wa kupiga picha.
Wakati nimejiongeza na mimi najiongeza, nimejiongeza hapa.
Umejiongeza.
Wakati Bella anagonga vile vichwa hivi, tunahitaji picha ambazo zinaongea. Afu Bella hana mtu wa kumbebea begi la nyuma hapa. Mote huoni hivi vitu mote. Yaani hujiongeze. Mimi Mwanza jamani, wakazi wa Mwanza hebu nibembelezeni. Huyu mtu nayemtaja jamani ni mgumu jamani huyu. Sasa bora hata huyu moto kidogo anaweza akaneutralize. Kuna mtu anaitwa G maarufu mpendwa. Huyu akisema no ni no. Sasa mi naomba nije Mwanza. Jamani Bella nalie kilio changu Mwanza.
Watakuwa wamekusikia. Wamekusikia.
Na mimi angalau nipande ndege mwaka huu jamani. Kweli.
Nakula zile samaki.
Yaani mwaka Mwanza hata samaki wa Mwanza sijala, hata ndege sijapanda huu mwaka jamani. Usifanye hivyo namna hiyo jamani. Mungu akubariki sana kwa kusikiza neno hili. Asante kwa kubarikiwa. Ukitaka kujifunza zaidi ukiingia kwenye Reality of Christ YouTube au ukitafuta Minister Sunbella YouTube utaweza kupata somo hili. Lakini pia hata Chomoza linapatikana somo hili na ujifunze. Wakazi wa Mwanza, Mungu amewabariki. Sijajua ni nini ambacho mtumishi wa Mungu ameona kwa Mwanza. Mwanza ni wakati wa kufunguliwa kwenu. Mungu awabariki sana.
Wakazi wa Mwanza, ni wakati wenu wa kubarikiwa. Huduma ya Reality of Christ Ministry inakukaribisha katika semina ya ukombozi inayoitwa No More Resistance itakayoongozwa na mtumishi wa Mungu Sunbella Kyando. Semina hii itaanza siku ya Ijumaa tarehe 15 mwezi wa 3 mwaka 2019 hadi Jumapili tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2019 katika ukumbi wa Belmont Fairmount Hotel, Mwanza. Muda ni kuanzia saa 10:30 jioni siku ya Ijumaa na saa 8 mchana siku ya Jumamosi na Jumapili. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia 0657173322. Usisahau kukaribisha na wengine ili wawe sehemu ya neema hii.